Huko mitaani huko mnahitajika mno, kwa maana kwamba haki za kisheria kwa sehemu kubwa sana sana kule chini hazizingatiwi, na wananchi wale hawajui namna hata ya kufikisha tatizo lao kwenye vyombo vya sheria. Hii paralegal kwa mfano, kule wamechukuliwa tu vijana vijana waliokuwa wanaweza wakajitokeza kujiunga na usaidizi wa kisheria, lakini hawana uwezo mkubwa sana, hawajajengewa uwezo mkubwa sana, yani wanafanya kazi kama kujitolea. Lakini hawa ambao tayari mnapita kwenye chuo rasmi cha serikali, mimi kwa nafikiri ni muhimu sana tukaweka kitu ambacho kisiishie Dar es Salaam tu, waheshimiwa wakurugenzi, kiende mpaka huko vijijini. Kwa hiyo nyinyi wanasheria wetu tunaomba, yani ni vizuri hata wale ambao mnakuchelewa kupata kazi mkawa na aina fulani ya volunteer kwenda kusimama huko vijijini na kuwasemea wananchi kuhusu haki za sheria. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaombeni sana. Mimi nakiona chombo hiki kama ukombozi. Kwa hiyo hata kwenye mfumo wenu wa kuendesha mafunzo hapa, kwa sababu ni ya kuwajengea uwezo, ni muhimu sana tukaangalia jinsi ambavyo tunaweza tuka create kitu kingine ambacho badala ya kuishia Dar es Salaam na maeneo ya ngazi za mikoa, kiende mpaka huko chini. Basically tunauana vijijini, hatuuani kwenye level ya mikoa au namna gani. Kwa hiyo kule nako kule vitu kama hivi vinapotokea viwe na njia ya kuanzia kwa mlalamikaji, na nyinyi ndio wataalamu. Juzi wamepita watu wa Mzumbe University kule kijijini kwangu, wanafanya tafiti za hii paralegal inavyofanya kazi. Lakini nikawaambia jamani, kwanza hizi sheria tunazozitunga na tukapata nafasi ya kuwa na vyuo kama hivi, ni vizuri mkaainisha sheria zinazobaki kwenye Kiingereza zikabaki kwenye Kiingereza, lakini wale wakulima wetu wale ambao hawajui sheria inatafsiriwa vipi, mwapeleke kwenye lugha yao. Hata zile mahakama za mwanzo si za nini, wanakwambia tutasikiliza kwa Kiswahili, tutatunza rekodi kwa Kiingereza, si ndio? Sasa unamtunzia rekodi kwa Kiingereza, unampa judgment iliyotolewa kwa Kiingereza mwananchi ambaye hajui Kiingereza, na kumbe ile inampa labda inampa uwazi wa kumwambia kwamba nenda ukafungue tena kesi, lakini hajui kusoma yale maelekezo yaliyotolewa na hakimu. Kwa nini? Kwani hiki Kiingereza kinatutunzia nini? Kwa mfano Mwingereza anapoandikiwa judgment yake ingehamishwa ikaandikwa kwa Kiswahili, ingeweki pale Uingereza? I don't think. Kwa hiyo lazima tufike mahali sasa tuanze kubadilika kidogo kidogo, kwa sababu hizi sheria na maisha haya ya sheria yapo kwa sababu kuna wananchi wanawahitaji mwahudumie, lakini hawaelewi. Kwa hiyo mimi niombe hiki chuo hiki badala ya kuishia tu hapa, mmeona nyewe wenyewe mmefungua ile Paralegal Center pale chini pale kwa muda mfupi tu, na hapo hawajajua kwamba ukienda hata law school pale kuna Paralegal Center inasikiliza matatizo ya wananchi. Mtajaza hapa, itazidi idadi ya wanafunzi mlionao. Shida ni nyingi.